Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, unaambiwa this is the other time, it is another day has bilioni. Ninakusogezea kolabo ya Q Boy Msafi featuring Diamond Platnumz. Unaambiwa bwana, kuna kolabo ambayo inakuja hapa na moja kati ya wakali wa mavazi kutokea nchini Tanzania. Huyu sio mwingine, of course, ni moja kati ya watu ambao walishawahi kufanya kazi na Diamond Platnumz, akawa anamvisha, na kwa majina anaenda kwa jina la Q Boy Msafi, na ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya kazi ambazo zinaaminika zaidi kwenye upande wa fashion. Sasa unaambiwa Q Boy ameweza kuja na tamko rasmi ya kwamba anaenda kuachia muda sio mrefu kolabo yake yeye pamoja na Diamond Platnumz. Na has_billion nilivyoiona hii, nikasema wacha niwasogezee sauti halisi sasa ya Q Boy Msafi akiwa anazungumza juu ya hili jambo. Ila ninachokusihi, make sure kwamba umesubscribe na make sure pia umebonyeza alama kikengele ili uweze kuipata hii habari kwa undani zaidi. Twende pamoja tukasikiliza hii exclusive interview ya Q Boy Msafi akiwa anazungumzia namna ambavyo kolabo yake inakuja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ulituambia, nakumbuka tulikuwa Kigoma, umeshuka kwenye stage nikafanya interview nayo, kaniambia kuna project zinakuja wewe na team za Wasafi, lakini ukiwa Kigoma pia nilikuona kwenye picha moja wewe na Rayvany. I mean mko karibu sana, hotel moja na kila kitu.
Ndio.
Mshafanya kitu gani mpaka sasa hivi? Miezi miwili inaenda.
Ya kitu nilichojifunza au nilichodiscuss na uongozi ni siwi mtu wa haraka wa kupublish vitu, kwa sababu unapoanza kupublish vitu unaanza kuweka announcement ya kila mtu ajue nini kinachoendelea. Na sanaa yetu inahitaji private, kwa sababu huwezi kujua umejipanga na ngoma inaitwa labda Kichuna.
Sure.
Mtu akaona nina ngoma yangu inaitwa Kichuna, kwa nini nisitanguli kuitoa? Kwa hiyo yeye akiitoa kutokana na announcement yako umeitoa soon, loading zile unapokuwa unaweka zile zinamfanya mtu aanze kutoa ile labda ni title ya nyimbo. Wewe unafika unaanza tena kutafuta project nyingine wakati tayari ile project usha shoot, ushafanya vitu kibao. Ila naamini mjengoni Wasafi ni nyumbani, ni kivuli changu, siwezi kukikimbia. Kwa hiyo project zipo kibao, lakini sihitaji niweke bango kwamba kuna hivi nafanya, kuna hichi nafanya. Naamini mpaka nilikatazwa hata naenda studio, yani kwamba na rekodi ngoma, studio session, nimeambia niweke private kwa sababu kitu kinapokuja kinapokuwa na exclusive, watu wana shauku ya kukisikia au kukiona kuliko huko huyo tushaona paka tiza yake, tushaona alivyokuwa anaenda studio, hiyo ngoma tushasikia biti.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unakuja na kitu ambacho sio kipya na watu hawawezi kukipokea.
Lakini pia ushafanya tayari na Rayvany, amebakia Diamond, amebakia Mbosso, Queen Darleen. Ni nani ambaye sasa hivi tuna project naye ambayo soon inaweza ikatoka?
Nyimbo ina tabia moja.
Yeah.
Unaweza kufanya nyimbo 2010 nao ni 2020.
Sure.
Kwa hiyo hata ukiwa nayo store inawezekana isiendane na mazingira ya wasikilizaji wanachokitaka. Kwa hiyo unaweza kuleta chakula cha zamani wakati watu wanataka msosi wa sasa.
Mpya.
So mimi na ngoma na Diamond nilifanya 2012, tulifanyia South Africa, Cape Town.
Okay.
Lakini nikisema niiweke sasa haiwezi kwenda na ile movement ya watu wanachokitaka. Hivi nilifanya na Diamond.
Okay.
Kwa hiyo kufeli kwa ngoma ni kutokuendana na mazingira au na wale wadau, mashabiki, wale wanaotaka kile chakula cha ule wakati ambao, yani ujue nao mziki, watu hawataki kuamini kwamba mziki unabadilika. Moment ya mziki nao inatakiwa ende na movement na nyimbo ambazo zinaenda. Sasa ukileta nyimbo ambayo ni miaka iliyopita afu watu wanaona, hey, mbona kama unaturudisha tena kwenye Baibuda huko.
Tena.
Ndio.
Mimi nataka unisanue hivi, ukiwa na Diamond studio, anakuga mtu namna gani akiwa studio jamaa yake?
Sifa kubwa ya Diamond ni mbishi, ni mbishi.
Oh.
Ni mbishi mwenye kuleta changamoto ya kufikia kwenye malengo ya kile kitu, kwa sababu anampa challenge producer, producer anampa challenge Diamond, Diamond anampa challenge mtu aliyokuwa naye. Sio mtu mwepesi sana wa kupokea kitu, lazima akiwekee, yani kwamba akiletee, yani kwamba pingamizi, kuna vitu anaweka hapa kati vya kumfanya yule mtu asikichukulie tu kwamba ni kitu cha kawaida, ila mwisho wake mnazunguka mnakuja kupata cycle moja ya kitu kimoja ambacho mlichokuwa mnakitafuta.
Yeah. Wow.
Yeah.
Juzi tu tuliona kwenye Instagram Zari ameweza kuposti mtoto anaumwa, I mean alikuwa Nilan, Mrs. Nilan. Maswali yakawa mengi, watu wakawa wanajiuliza. Sasa nikasema hili Q Boy anaweza kutusaidia. Zari unamfahamu na unamfahamu vizuri kwa sababu mlikuwa na moments hapo nyuma na nini. Ile issue ya yeye kuposti Instagram mtoto wake anaumwa, alikuwa anapeleka ujumbe kwa Diamond kwamba anaumwa, hawana mawasiliano, au na hii sababu ilikuwa nini kuweka kwenye Instagram, though sio kama mambo ya kawaida ya kuposti vile.
No, anamaanisha kwamba ujue yule mtoto ni mtoto wa star. Na kama ni mtoto wa star na mashabiki pia. Ujue watoto wa Diamond wote wana mashabiki, ni mastaa kwenye sekta zao.
Yeah.
Kwa hiyo ili awajuze wale mashabiki wa mwanae kwamba bana mshikaji wenu anaumwa, lazima iweke wazi ili mashabiki zake pia wapate information, kwa sababu usije kupata tu information yani kwamba kuna tatizo limetokea la zaidi na haujajua step 1 ilikuwaje.
Lakini kiupande wako kuwa mbali kwa Zari na Diamond kama Q Boy, unahisi nini afanye Diamond? Maana watu wamekuwa wakimwataki sana Diamond kiupande wake, Zari kiupande wake, like kama watu kuna wanapenda warudiane. Kiupande wa Q Boy pia.
Ukiachana na mziki anaoufanya na mitikasi yake anayoifanya pia, yeye ni baba wa familia. Kwa hiyo na masuala ya familia sikudanganye, ndio maana mwanaume akaitwa kichwa cha familia.
Bana, tumalizie kwenye mziki wako Q Boy. Like kama ulivyotoka baada ya kutoka WCB, hatujaona hit song kutoka kwa Q Boy ambayo ikatikisa kwamba Q Boy yule this time inakuwaje? Tuseme kwamba Diamond amemuua Q Boy kimziki?
Hapana, Diamond ni mmoja ya watu ambao anakupa challenge, si mtu wa kukurupuka. Naamini natoaga mfano, lakini kuna baadhi ya watu wanakuwa hawaelewi. Wasanii wote unaoona WCB walioingia WCB walikuwa wanaimba nyimbo zao kabla hawajaja WCB, kwa sababu walikuja mimi nipo pale.
Okay.
Umeona? Ila walivyokuja WCB ikawa kwamba wamekuja chuo kikuu cha mziki kuweza kubadili formula, na wengine wanarekodi paka walikatishwa tamaa, yani kwamba wao hawezi kuimba, nenda nyumbani. Umeona? Walivyofika pale zile wanarekodi zao ambazo ni nyimbo walikuwa wanafanya kipindi hawajaja WCB. Tuseme wao ni wanamuziki pia. Lakini walivyofika WCB ilikuwa ni kuwa design, kuelekeza mziki ufanye hivyo unavyofanya. Chukua A jumlisha na C na B, itatokea kitu ambacho Watanzania wanahitaji kukijua, kwa sababu tatizo sio kufanya mziki, tatizo ni kufanya mziki mzuri.
Okay.
Kwa hiyo ukija WCB unakutana na formula ya kukuseti, unakutana na somo ya kukuweka kwenye mazingira ya wewe kuwa na identity ya kistar na kuweza kutengeneza mziki wako ukawa wa biashara, usi mziki wa fani tu kwamba unawaimbia watu na watu wanakusikia. Kwa hiyo moja ya changamoto ambazo mimi nilikuwa nazo, nilikuwa nyuma na play nyuma ya kamera sana, lakini haimaanishi kwamba sikuwa na ile moment ya kuweza kufanya kitu kikubwa, pana. Ni kwa sababu muda mwingi nilikuwa nao pia, nilikuwa nasoma, lakini na wao pia walikuwa wajui kwamba mimi nasoma. Kwa hiyo mziki pia unaweza kuelekezwa, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. We pia pale ukadownload maujiko, maujanja. Ila pointi kubwa ya Diamond alikuwa anatengeneza au anamtengeneza mtu wa kuitwa Q Boy ni kumpa ujasiri wa kuweza kufanya kitu kikubwa, kwa sababu Q Boy naamini project ambayo inakuja kuna ukimya, na wanasema ukimya mwingi unakuja na kishindo kikubwa.
Na kishindo kikubwa.
Ila Nahitaji project iongee kuliko mimi ninavyoongea sana.
Okay.
Diamond ni moja ya watu ambao wanatoa support kwenye mziki wangu na kuweza kunielekeza. Kwa sababu mziki upo hivi. Unapofanya mziki huo unaona umepatia. Ila akaja mtu akakwambia usisemi nakupenda, sema tunapendana.
Okay.
Aisha kuweka kwenye line na kukuweka kwenye yale mazingira wewe unavyoimba, kwa sababu wasanii wengi tunaimba tunatoka nje ya topic, tunapoteza mada tunachokiimba. Lakini Diamond ni mtu ambaye amewaelekeza vijana wengi, nafikiri na wengi sasa wanakuwa wanafanya mziki hata kama wapo WCB, lakini mziki unasikia mbona kama msanii wa WCB.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Kwa hiyo watu wanapita mule mule na kutengeneza mziki, na mtu atakayekataa kwamba mziki watu wanaoupenda nao ni mziki ambao unafanyika kutoka maandishi matatu ni uongo, kwa sababu mziki ambao watu wanaupenda na ndio mziki umetawala kwenye majumba yetu ni mziki kutoka kwa vijana wetu wa WCB.
HBTV, HBTV.
Kwa hiyo mimi nimesubscribe channel yako, nitegemee kuona ngoma yako lini kwenye channel yako?
Bro, nyimbo yangu ilitakiwa itoke tarehe 16, nika hold kwa sababu zilikuwepo fununu za kuonekana kwamba Qboy anatengeneza trend, anatengeneza kiki, kitu ambacho mimi sijawahi kuamini. Natengeneza mziki mzuri, na nikisema mziki mzuri namaanisha na nilichokifanya.
Wow.
Kwa hiyo watu expect kuona kitu kikubwa inaenda pale. Ukisha subscribe pale, naamini vikengere nini, like na vitu kama hizo, bro, hutojutia kuiona kazi inayokuja na utaelewa kweli kweli mtu akiwa kimya sana anaweza kuwa anatunga sheria na hii ndio sheria. So mziki wangu unakuja tofauti kama unavyoona, naingia kati pale kwenye 2020, yani huu mwaka lazima mimi niichukue na nafasi, kwa sababu mziki kama Marekani, Migos walileta tofauti sana, na baadhi ya wasanii wakubwa walikuwa waamini kwamba hawa wanaimba nini, lakini kilichokuwa kinafanyika ni kwamba walikuwa wanawakataa wasanii wakubwa, lakini hawaamini wanachokiona. Nao tunazungumzia wanaofanya mziki mzuri Marekani, pia huwezi kuacha Migos.
Wow.
Kwa hiyo mimi nilichokuwa na fight ni kuweza kuleta mziki ambao utaniweka kwenye mazingira ya ukimzungumzia Diamond, ukimzungumzia na wanae wale watoto wa WCB, usiache kumzungumzia Qboy Msafi.
Wow.
Ni hayo.
Bana Qboy, mwaka jana umefuatilia sana mziki, mwaka huu mwanzoni tumalize na hii wasanii watatu we bora ambao wanasema nice, hawa ndo the best artists ambao kwa Qboy wametisha sana kwa upande wako.
Bana, mimi si wagi mnafiki kwenye sekta kama hizo. Msanii wa kwanza vile vile atakaa tu pale kwenye namba yake moja na haijawahi kubadilika, maana kuliko achuja anaenda anafanya miujiza ni Diamond Platnumz.
Yeah. Wow.
Ndio.
Namba 2.
Namba 2 anaenda Kiba mwenyewe, kwa sababu huwezi kuongea mziki wa Tanzania ukamwacha Kiba.
Wow. Hiva. Namba 3 tunamweka nani hapa?
Yeah. Namba 3 ndo mimi sasa naikuja.
Qboy Msafi.
Ndio.
Mzee, hiyo umetisha sana.
Si unajua?
Umetisha sana. Bana, jina Instagram natumiaje wazee? Yo. Okay, fine. Aba leo nilikuja Joburg Classic Wear na ndo jina ambalo wanatumia. Okay, leo nilikuja Joburg Classic Wear. Nimekuja kuona vitu vikali sana ambavyo humu ndani. Mimi nitahakikisha kwamba natoka navyo angalau hata viwili sana. Duka moja kali sana Qboy amenisurprise kuliona ile duka kwa mara ya kwanza. Instagram anatumia jina hilo. Cha mwisho Qboy kuambia watu ambao wanatazama this time.
Bana, mskai mbali sana na akaunti yangu. Kinachofanyika ni miujiza, na miujiza sio paka ifanyikie baharini tu kwamba kuna fimbo maji yana tunaenda kubadili mziki wa Bongo Flava, tunaleta mabadiliko, na kama unabisha mimi nitakuwa maskini wa maneno. Tukutane YouTube.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.